Mr. Njagi TV.
My people, this is a man who comes in my kibanda each and every day. Nataka umwangalie vizuri. This reminds me of how I was na when I nikimwangalia hivi najikumbusha mbali sana. Mr. Njuguna, how are you?
Hello, mzuri mzuri.
Uko salama?
Wako tu.
Eh, utakunywa kachai?
Naongea. Kunywa chai.
Si ukaribia basi. Keti hapo.
Ah,
Karibia tu. Eh, no karaikũ kĩroko i?
ĩĩ nĩ kĩraikũ.
Eh, tũgĩikare thĩ ũnyue gacai.
Ĩĩ. Ĩĩ ũkamwĩraga arũme aya othe ũreciria nĩ aira.
Eh, kinyue gacai mũnene eh?
Ĩĩ ũgakĩmwĩraga ũhoro.
Asante, asante, asante. So guys, one thing I like about this man, hatawahi omba. He comes to you and looks to you and looks at you na hawezi hata kuomba. So, and he's never violent. He's never violent. Yeye tu ananyamaza. Look at him, look at him, look at him. Even if people pretend, he cannot pretend. So he reminds me about so many things. There are some days I was like this. People came through me. And I never fail to give this man something to drink or to eat whenever I have. Even if I have small, I do share with him. So it is so emotional to me when I remember myself. And maybe, you never know, maybe family people walimfanyia hivi, maybe sickness. So many things happens in someone's life. Nobody wishes to be like this, but it's all God. You never know, maybe one day he'll be fine. Now, even if you have this kind of a man, this kind of a person at your home, at your family, take him well or her well. People go through a lot in life. Amelala nje. I remember one day, alikuja akasimama, nikamwambia sina chai, nitakupea maji. Aya, he drank some warm water na akanishukuru sana. So thank you my people.
Marathimwo. Ĩĩ ũkamwĩra marathimwo.
So my people, karibia mtu wa kamera, karibia, karibia. My people, this is the man that I have been telling you. Ananiamkianga mapema, and today I decided to give him a new look. Look at him, he's a madman. You never know what happened to him. Nilikwambia hii mambo hufanyika. I've been there. I've been through this. People came through me. And then today I decided to be a blessing to someone else. So, he's Mr. Njuguna. He doesn't explain so much about him. I don't know his people. I don't know his place. So it has been just like that. He comes in my kibanda, anakuja asubuhi, anakunywa chai, nampatia chai, nampatia kitu ya kuuma. And that is his life. He just stays outside. He's a homeless man. So today, I decided to give him a decent look, at least. Na Mungu awabariki sana. My fans, Mungu awabariki. Kwa sababu hii machine nilitumiwa na fan mmoja all the way from Nakuru Bahati. Akaniambia kama nitaona hii kazi yangu ya mandazi itanilemea, naweza anza kinyozi. So nikamwambia I don't know much about shaving people, but at least I can try. So this is what I decided to try. Nione venye mambo itakuwa sawa na Mungu najua atawabariki. So usisahau kusubscribe, usisahau kuwatch, view, subscribe, like, comment, and all will be well. So I decided to give him a very decent look. Nikaamua nitamnyoa, anakuanga na kofia mingi. Kofia ako na mingi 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 mingi. Toa Njuguna, leta sahani. So nilisema charity is limitless. You cannot limit your charity. Kwa sababu Mungu amekusaidia, no matter your situation, you can still do good things to people. Weka hii chini, Mr. Njuguna. Ziweke chini. Weka tu chini. Hata hii toa, toa hii, toa hii. Weka tu hapo. So Least kwa sababu ya hygiene, I decided to wear some gloves na nimfunge vizuri. I have got some very hot water. Hivyo tu. Hey, hii mambo ni ngumu. Aya. Ah, good. Mr. Njuguna, uko sawa?
Ndio.
Hii mizigo yako mingi mingi inakuwa na nini? Acha tuangalie leo.
Sijui ni mandizi, sijui ni mbuzi.
Ngai mwathani.
Unajua wanahumanage huku kwa mbali.
Wanahumanage huko kwa mbali.
Wengine wame
Hata huwezi elewa nini imewekwa hapa.
ni hii inaitwa sijui marigo.
Look my people, angalia.
Ni marigo.
Angalia, hata huwezi jua hizi ni vitu tu za dustbin. You never know. So, and unaona venye anajikuna, anaweza kuwa maybe na some parasites. So, let me give him a decent mtu anapeananga kenye acho nacho. Usipeane kitu hauna. So Njuguna, rugamia mtwe wega.
Eh,
Hey. Ni chungu?
haina uchungu yote, haina uchungu.
Oh, haina uchungu? Hii mikono yetu inakuwa imebarikiwa sana. Tunaweza fanya vitu mingi, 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 mingi. Hata watu washangae. I'm a man who is mostly talented. Mi nakuwa na talents mingi. I have a lot of talents. Na nimesahau hata kununua kichana. Sina hata kichana. Unasikia uchungu Mr. Njuguna?
Hapana, iko uchungu.
Pana iko uchungu?
Ah, uchungu itatoka wapi?
Ehe.
Mm. Na wote wanafanya kazi pamoja, wanaheshimiana pamoja, wanaheshimiana pamoja, wote wanakaa pamoja.
Watu wanafanya kazi pamoja. Wanaheshimiana. Rudi nyuma kidogo afadhali zoom. Rudi nyuma tu. Mtu wangu wa kamera. So charity has no limit, no matter your situation, no matter where you are, you can still do good things to people. Fanya tu mambo mazuri na utakuja kubarikiwa. Yeah. Here I have got Dettol, hii ni ya kumuosha naye. Unaona? And then I have got a surgical spirit. Nang'ang'ana tu kufuata venye naonanga watu wa kinyozi wakifanya. I've never shaved. I have never shaved. Hata si unaona hata sinywangi nini ndevu zangu. Mtu ni utu. Mtu ni utu. Hey, my gloves have disappointed me. Na sina another pair. Lazima ishike hivyo kwa sababu you know this man kuoga hajui mambo na kuoga. Unaona?
Halo.
Unaweza ambia watu aje?
Ah, hapana mbaya.
Eh? Ongea na watu wangu hapa, unaweza ambia aje?
Eh, mimi naambia wakae vizuri.
Na nikuulize Mr. Njuguna, kwani nyumbani ni wapi?
Eh, kwani yeye hajaongea?
Eh?
Na wanakaa pamoja na yeye.
So he talks like that.
Eh, wanaongea na yeye,
Hawezi fuatilia maneno akwambie like this and that. So alafu akiongea anaongeaga kwa wingi.
wanaambia yeye maneno.
Haongeagi as an individual. Ni kumaanisha wenye wako ndani yake sio mtu mmoja, ni wengi. So he's just a good person. Namuonaga tu anakuja kwa kibanda yangu, Hata haongei sana, anakuangalia, anakupea tu macho. Na wewe una decide umpee kenye uko nacho cha kukula, kwa sababu mkono ambao unapeana ndio hupewa. And this is how to tap blessings. Touching other people's heart. This is the only way that you can touch. You can tap blessings by touching other people's lives. Naye Mungu ataona siku moja you did something good. You know my stories, unajua stories zangu. So I think doing good to people is my passion. Kufanyia watu mazuri. Mr. Njuguna, hata ni venye sina tunguo naweza kupatia, lakini najua kesho ama kesho kutwa takutafutia tunguo, si ndio mzee?
Sijali. Nakaa pamoja. Hapana mbaya. Watafanya kazi pamoja tu.
Nani hawa wanafanya kazi pamoja?
Hata mimi nashinda kwa kwani wataongea namna gani? Na wako na yeye pamoja, wanafanya kazi pamoja, wanaheshimiana pamoja.
Karibia mtu wa kamera, watu waone kidogo. This is how he looks.
Watu waangalie.
Unaona? Hadi mashini inakwama. Sasa unaweza rudi nyuma, unaweza rudi nyuma. Kidogo tu, iko sawa hapa. Nataka watu wangu waone vizuri. My fans, na msisahau kusubscribe, kucomment, kushare na pia kuniombea sana. I like doing good things to people. Hiyo nayo haiwezi niondokea no matter the situation. Wherever I go, wherever I pass somewhere, I have to leave a landmark. I have to leave a landmark that Mr. Njagi existed in this place. Hata nikiwa mahali nimeenda ama nimetoka huku, at least atakuwa nakumbuka kuna jamaa alininyoa. So that is how to live. Make sure wherever you go, whatever you do, it's all about humanity. Tunasemaga serving man or serving humanity is a service to God. So my fans, kama ungetaka niendelee na hii kazi ya kusaidia watu, kama unafurahianga nikisaidia mtu, mnanielewa ile kazi yote tumefanya, tumesaidia watu wengi, tumeokoa watu wengi. So please subscribe to my channel, support me with my number there, 0759 70 9422. My M-Pesa number 0759 709422. And continue watching this video. I want you to be a witness. Venye huyu mzee, naona ni mzee kabisa hadi ako na movie. He has got gray hairs. I want you to be my witness venye tutampatia a very decent look. Na my fan, Mr. Njogu, yeah, he's Mr. Njogu. Whoever gave me this machine, I'm grateful. At least hata wewe unaona kuna kazi inafanya. Wherever you are, I know your soul is happy. Najua moyo wako umefurahia sana. Let us add some more. Oh, my two groves. Oh my God. Guys, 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 my people. Mr. Njagi will always be happy no matter the situation. Njuguna nako raigua ruo?
Ndio gutiri ruo.
Hakuna uchungu.
Kuna uchungu.
Rora ndũgagĩthimwo nĩ macini, Mr. Njuguna. No tũgũgĩthambia wega, tutakuosha tu vizuri. Si ndio, Mr.?
Hata watu nakuja Kama si watu kama haya.
Hey. Hey, wenye wanasemanga ukifanya kitu kidogo na lazima we have to record. These people who are watching us, they know our journey. They know us better than you know us. So no matter the small things that we are doing, we have to show them. They are our people. They are the one who keep us doing this. Wao ndio wanatuambia fanya hivi, fanya hivi na tutakusupport hivi. So I'm still waiting for your support. Mr. Njuguna, pole pole tu. Mambo ni pole pole.
Wanajua maneno.
Najua maneno hawa. Haya, ganderu wega. You see he's a mzee. Huyu ni mzee. Njuguna, umeniambia kwenyu ni wapi?
Hapo Londiani.
Londiani.
Wakaa hapo.
Mnakaa hapo Londiani?
Nafikiri wakaa Londiani hapo.
Nani mwingine mko naye huko?
Sijui wako na nani mwingine.
Na watu wenyu?
Hata hao wengine watakao watasema.
He's not a violence man. Hawezi kutusi, hawezi kupiga. He's just a calm person. That is why I like him so much. Hey, unajua hata ukinyolewa unaelewa maneno.
Wanatoa vizuri wa.
Kama umenyamaza vizuri. Haya. Iko na uchafu hadi nywele inakwama. But God is good. God is good. Hata huku stima zinapotea poteanga, but today zimepea Mr. Njuguna respect. At least he has got a neat shave, a very neat shave. Sasa wacha tumuoshe. We put some Dettol. Onyesha karibia, onyesha karibia, karibia kidogo. Nimeweka Dettol hapo kwa sababu ya infection. Can you see, my people? Can you see? Can you see this? At least now hata kama mzee sana. Njuguna.
Hawezi kukaa.
Na mbona unakaa tunafanana? Hebu angalia, hebu angalia hapa. Njuguna, hebu angalia hapa.
Mimi naona.
My people tell me, is he my lookalike? He looks like me.
Naona wanakaa.
Eh? He's my lookalike by the way.
Wanaangalia kama yeye.
Njuguna, kwani ulikuwa wetu kapotea?
Akipotea wanakaa pamoja naye.
Amba yeye ni anko na sijui.
Wanatengeneza vizuri, wanamwambia tunaona hii maneno.
He looks better than he was. I'm not a skilled barber at all, but at least I've tried to do something good. It's all about touching hearts of people, and we thank God for this. He gives us a heart that loves people, that supports people. Yeah, and that is the way to live. Hivyo ndio maisha ya kuishi. Make a mark. Njuguna, ikimea kidogo nakuja tunanyoa, si ndio mzee?
Eh, unakuja ndio nakaa hapo, wanakaa wanakaa wanakaa, wanapumzika.
Hmm? Wacha tunyoroshe kidogo, si ndio?
Mhm.
Now you look good. You look handsome, Mr. Njuguna.
Mhm.
Watu wangu, hebu niambieni mnamuona aje sasa? Niambieni hapo kwa comment, hapo comment section hapo. Tell me something. He looks better, eh? He looks young. Si ndio Mr. Njuguna?
Eh, wanakaa pamoja.
Hata uzee imetoroka. Hmm? Uzee imetoroka, eh?
Mhm. Ndio wanakula pamoja,
At least sasa leo umekula, umekunywa chai na
wamekula, wamekunywa chai, wanaelewa kazi, wanafanya kazi pamoja.
Sasa kesho ukikuja lazima uoge Njuguna.
Eh, wanajua maneno.
Si ndio?
Mm.
Si utaoga?
Wanaoga, hawezi kukataa kuoga.
Ama utakataa?
Eh, haya,
Hawezi kataa kuoga. Ni mtu akumpea maji anakosanga.
wanajua maneno.
Yeah, that is what I've done.
Wanakaa pamoja, wanaoga, wanakaa pamoja, wanakaa pamoja, wanaelewana.
Pake spirit kidogo. I'm following venye naonanga tu.
Mm. Wanakaa vizuri, wanakaa maisha,
Mefunga macho.
wanakaa
Kwa sawa.
wanakaa vizuri.
Kwa sawa Mr. Njuguna.
Halo.
Thank you my people for supporting my work. Nimeshukuru. Na Mungu awabariki sana. Go there comment section. Comment. Give us support. 0759. Njuguna amka. Amka sasa mzee.
Mm.
Amka tu, amka kwanza. Amka, amka mzee wetu.
Hapo tu
Ngoja, ngoja, wacha nazo. Inuka tu.
namna hiyo
Nikupanguze. At least he looks better. Wow. Ndio mzee.
wanakaa pamoja, hawezi enda bila kumwambia wewe.
Asante sana.
Eh, hawezi enda bila
So kesho ni kuoga na kubadilisha nguo?
na kumbadilisha nguo na kumbukaga hiyo maneno.
Na kubadilisha nguo. Tukumbuke hiyo. Sawa.
Eh, eh.
Asanteni sana.